Anabadilisha hali. Na leo najua ya kwamba huyo Mungu anabadilisha hali hata kuacha urudi nyumbani jinsi ulivyoingia. Nataka nikutangazie leo, na sitaki nikwambie hivyo kwa sababu ninajua kusema, lakini nataka nikwambie vile Roho anasema ya kwamba kile hali ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, kila hali ambayo umenung'unika kwayo kwa muda mrefu, leo Bwana anaibadilisha. Haleluya! Leo Bwana anaenda kubadilishia wanaye hali. Kuna hali zinaenda kubadilika, maana katika Biblia wako watu wengi walijipata katika hali ya shinda, lakini yuko Mungu aliyeita akabadilisha hali ya mambo yao. Yuko Mungu aliyeitwa mtu akiwa ameandikiwa hati ya mauti, mauti inabadilika. Yuko mtu ambaye anakufa, Mungu akishuka mahala pale, hali ina change, mambo ya kulia inaisha, watu wanaanza kushangilia. Huyo ndiye Mungu leo nimekuja kuwaletea ili mkajua habari zake, vile anavyobadilisha mambo. Usione hiyo yako kama ni kubwa, usione hiyo yako kama ni tisho, yeye anaweza akabadilisha. Tuanzie na mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Wasomaji tujiandae vizuri. Danieli 6 mstari wa 16 inasema nini? Utasoma 16 mpaka 22. Danieli 6:16 to 22 inasema nini?
Basi mfalme akatoa amri,
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima,
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, yule Mungu unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
yeye atakuponya. Likaletwa jiwe,
Likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni mwa tundu,
likawekwa mdomoni mwa naye mfalme akalitia muhuri
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, kusiwe na neno litabadilika katika habari za Danieli.
kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za.
Mpendwa, leo nimekuja nikwambie, wakati mfalme Dario na watu wake waliomsongea Danieli wakataka wamwangamize kwa sababu ya habari ya Mungu wake, leo nimekuja nikwambie, wale wote walioshika Danieli wakamrusha katika lile tundu la simba, hao ndio mambo iligeuka. Na leo nimekuja nikwambie, maisha yako sio ya kuchezewa, maana yule umebeba ni supernatural. Yeye ako na nguvu na uweza wa kubadilisha hali za wanadamu. Maandiko inasema wakachukia Danieli, wakashika kwa sababu ya Mungu wake, wakasema tutamuua, na wakatia mpaka mihuri, ili mambo ambayo walisema isije ikabadilika. Wakisema ni kumuua, iwe ni kumuua. Lakini Mungu ashukuriwe, maana yeye naye yale watu wanapanga kwa siri, yeye ndio uyajua. Yale watu wanakupangia, yeye yuko tayari na anayajua. Maandiko inaendelea kusema Danieli hakuwa na habari, wao wakakaa chini wakapanga kwa sababu ya Mungu wake, ndiyo itakuwa sababu ya kifo chake. Hawakujua Mungu ni nani. Leo nimekuja nikwambie, walikaa vikao wakapanga, walienda kwa wachawi wakatoa masandaka zao, lakini yuko Mungu anabadilisha hali. Maisha yako itachezewa. Wewe sio mtu wa kawaida, yuko Mungu anayekuona. Yale walipanga kwa siri, yeye naye atachipua. Maana walipangia Danieli, wakasema Danieli ni wa kukufa, wakatia mpaka mihuri, wakakataa kujua mihuri ambao wameweka ni ya mwanadamu, sio ya Mungu. Muhuri yote ya mwanadamu haiwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Danieli hakuwa na habari, yeye hakuwa anajua kile kinaendelea, alikuwa innocent vile ulivyo. Mipango ikapangwa na tena ikaiva, na ilipoiva wakajua wakati umefika wa kuangamiza.
Naye Mungu ashukuriwe kwa sababu walipopanga Mungu naye akapanga yake. Wakati walipanga wakasema, sasa wakati umefika tutunge sheria na tuweke sahihi, maana walimjua hakuna mahali pengine watamkamatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ashukuriwe kwa sababu walipopanga mbingu nayo ilikaa ikapanga. Haleluya. Gusa tu aliye karibu naye mwambie walikupangia, lakini mbingu nayo imekupangia. Maandiko inasema wakaenda kwa mfalme wakamwambia, Danieli amekataa kuiabudu hiyo miungu yako. Naye Danieli akawa sasa yeye anajua Mungu wake aishie. Kila nataka kuambia, kaa katika hema la Mungu, kaa ndani ya Mungu, wala usibanduke. Na adui akipanga, yuko Mungu anapangua. Haleluya. Maandiko inasema Danieli wakamshika kwa wivu wao, wakajua sasa yake inaenda kuisha, wakamchukua wakampeleka kwenye tundu la simba. Maandiko inaniambia hao simba walikuwa na njaa, lakini Danieli alipoingia Mungu akabadilisha hali. Simba zikaona Danieli ni mwenzao, ikawa sasa wote ni marafiki. Haleluya. Maandiko inasema mfalme akamwambia, yule yule Mungu wako unayemtumikia huyo atakuokoa. Na nataka kuambia kama vile Mungu aishivyo, Mungu alibadilisha hali, baada simba simuue, zikakuwa marafiki. Haleluya. Yeah. Alirushwa kwa simba, tundu la simba. Huku kuna makupe za simba, huku kuna barindi, lakini alipolala zikalala karibu naye, akawekewa ulinzi, kukawa hakuna hata baridi ikamfikia, maana wale walizoea kulala pale, yeye walimwekea defense. Nataka kuambia leo, hata ikiwa ni hali gani imekumba maisha yako, leo Bwana anaibadilisha. Haijalishi ni magonjwa imekukalia kwa muda mrefu kwa ajili ya uovu wa mwanadamu, leo Bwana anabadilisha. Haijalishi ni masomo ulitamani usome, wakasimama wakapinga, leo Bwana anabadilisha. Kama ni biashara wakasema hautaweza, wakasema haitawezekana, yuko Mungu leo anabadilisha hali na biashara yako itanawiri. Umeomba kazi muda mrefu, ukienda unaangaliwa kama hujulikani, ukienda kila sehemu wanaona ni kama hufai. Yuko Mungu anabadilisha hali in the name of Jesus. Karama yako walichezea wakasema imekwisha, yuko Mungu anabadilisha hali. Haleluya. Mungu alibadilishia Danieli hali. Na maandiko inasema wale wote waliorusha Danieli katika ile tundu la simba, mfalme aliamrisha akasema wao na watoto wao na mabibi zao warushwe kwa ile shimo. Maandiko inasema walirushwa, hakuna hata mmoja alifika chini. Leo tunawararua wale wote wamekupangia maovu, imekuwa mwisho wao. Bwana hatabadilisha ubaki na shida tena, atakuondolea hiyo shida na utakuwa sawa. Haleluya. Nisomewe Joshua 6 mstari wa kwanza na wa pili. Joshua 6 verse 1 and 2 inasema nini?
Kisha wana wa Israeli
Kisha sikiza hapo napo, wana wa Israeli.
walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo.
Hiyo ni Joshua gani unasema? Joshua ngapi unasoma hiyo? Unasoma Joshua ngapi? Nimesema Joshua 6:1 na 2.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa,
Sikiza sasa. Baada ya Mungu kukomboa wana wa Israeli waende katika nchi ya utumwa.
ulikuwa umefungwa kabisa
Walipovuka Yordani wakakuta ile nchi wameambiwa waende kuna vikwazo. Tuendelee, maliza.
kwa sababu ya wana wa Israeli.
Kwa sababu walikuta ukubwa mzito uliyekuwa umewekwa uzuilie wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka
Hapana mtu Aliyetoka Wala hapana mtu aliyeingia.
wala hapana mtu aliye. Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
tazama nimeutia Yeriko
nimetia Yeriko mikononi mwako
wako na mfalme na wafalme wake na mashujaa wake.
na wafalme wake na mashujaa wake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wana wa Israeli walitoka Misri, maana maandiko inasema walikovuka katika walipofika katika Jorodani, maandiko inasema walivuka na wakavuka vizuri, maana Mungu aliwavukisha. Lakini walipoenda wakaweze kukaribia nchi ambao waliahidiwa, walikuta roadblock ya ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuta ukuta, Joshua akauliza Mungu, tufanye nini? Ni watu wengi siku za leo wanakandamizwa, si kwa sababu baraka zao hazijaonekana ziko, si kwa sababu hamjatabiriwa, zimetabiriwa, lakini wako walisimama wakaweka ukuta. Lakini Bwana ashukuriwe, maana Joshua alipoona yale yametendeka, yeye aliweza kumuita Bwana, akajua hakuenda kujituma, akajua kuna yule alimwamurisha, akarudi kwake. Haleluya! Na akamuuliza, Baba, nitafanya nini? Maandiko inasema akapewa mwelekeo, na mwelekeo aliyopewa, maandiko inasema walienda na wakazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya saba, ukuta ukabomoka. Leo kuna kuta, leo Bwana anabadilisha hali, kuna kuta zinabomoka, zile defense mumewekewa ili baraka zenu zisifike. Ninaona kuna anga inabadilika mahali, mahali yenu itawafikia in the name of Jesus. Maandiko inasema ukuta ulipobomoka, haukubomoka, jeshi la Israeli likang'ang'ana kurudi kupigana na adui. Maandiko inasema wote ukuta ulipoanguka, maadui walianza kujiua, maadui walijiua wote wakakufa kwa jina la Yesu Masia. Leo nami ninaamurisha kwa jina la Yesu Masia, wale maadui wote walikuwekea mroko, leo Bwana anawaangamiza. Leo wanaangamizwa, hakuna hata mmoja atabaki, maana Bwana amesema wakati Joshua ukuta ulibomoka, hakuna mtu alisalia. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mama moja tu aliyekuwa amesaidia watumishi waliokuwa wametumwa na Joshua. Huyo ndiye Mungu alionea huruma, anaitwa Rahabu. Huyo ndiye alibaki tu kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wote walikuwa ndani urusero. Na leo kwa jina la Yesu nataka nikwambie vile tunaendelea, anga ina change. Maana yule mlipuko unaenda kulipuka hapa baadaye, hakuna hali imeweza kukutatiza leo, utapitana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka hapo ukiwa mshindi. Maana nimetangulia kukuambia nini? Wale watu wa mungojeao Bwana watapewa nguvu mpya, watatembea kwa miguu na hawatachoka. Hiyo nimeanza kukuambia ndiposa ukaweze kucook what is being, kile kinaenda kukuliwa kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anza kupika kile ambacho kinaenda kukuliwa, maana Bwana amesema wewe watu wakisumbuka utapewa mabawa, utatembea kwa mabawa kama tai, ukiwa mkuu wa anga, ukisamalizi wa dunia, maana utakimbia na utachoka. Haleluya. Kwa hivyo maandiko inasema wana wa Israeli wakawekewa defense, na ile defense waliwekewa, maandiko inasema wakati ukuta ulibomoka hakuna kitu kilibaki za kuwazuilia kulimiliki ile nchi Mungu alikuwa amewaahidi. Haleluya. Kwa hivyo nataka kukwambia hakuna kile kitabaki leo ili usipokee kile Bwana ameahidi kukupea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 14:9 and 10. Mungu ni Mungu, anabadilisha kila hali iliyoitatii, maana yuko nyemendani. Inasema nini?
Wamisri wakafuata nyuma yao.
Maandiko inasema wakati Musa alipotoka Misri na wana wa Israeli, wa Misri, Mungu alitia moyo wa Farao kuwa na ugumu, ndiposa akaweze kujidhihirisha kwa Wamisri ya kwamba yeye ni Mungu na ako na uwezo.
Farasi zote na magari yote ya Farao.
Hapo maandiko inasema Farao akaamua kuwafuata watu wa Israeli, wana wa Israeli na magari yake yote
na askari
Na akachukua maaskari wote wenye kupanda magari na jeshi lake.
na jeshi lake, Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari.
Oh, kumbe naye Musa alipoenda alikuta kuna bahari. Haleluya. Nataka ujue kuna mroko zinawekwa katika maisha yako, na pasipo Yoshua Hamasia hakuna mwingine anaweza ziondoa. Hata ukienda kwa mchawi gani atakukulia pesa na baadaye utakufa. Hata ukiingia kwa Illuminati ama uende kwa mashetani wapi, itakuwa ni ya muda na utakufa. Yule ambaye anaweza ni Elohimu mwana wa Mungu, ndiye anaweza kuyatenda. Tuendelee, malizia.
Hata Farao alipokaribia,
Maandiko inasema Musa akafuiliwa na maji, na hata Farao alipokaribia kuwafikia wana wa Israeli,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
wana wa Israeli wakaangalia nyuma, wakatazama, oh, wakaona jeshi la Misri linakuja kuwamaliza, wakaogopa.
na tazama, Wamisri wanakuja wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Oh, wana wa Israeli walifanya nini?
Wakamlilia Bwana.
Wana wa Israeli walifanya nini? Leo Jehova tunakulilia, hizo hali ulibadilisha, hata sisi ukatubadilishie, tuache kuwa watumwa katika watu wa mataifa. Haleluya! Hakuna vile tutakaa tukifinyiliwa na mali yote niko na baba yetu. Leo tunasema yeye alibadilisha hali, wana wa Israeli wakapata njia. Yeye alibadilisha hali, mambo ikabadilika mpaka Joshua akapita Yordani. Hata sisi leo hapa tunaalika mbingu mahali hapa. Malizia.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Wakamwambia Musa, je,
Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakati Musa alitoka, si ati hakuwa na authority kutoka kwa Mungu, lakini lazima angeenda akionyesha hizi vitu, ndiposa hao watu wako nao waende wakiamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo mengine inatendekanga ndiposa tupate ufahamu wa kujua mambo ya Mungu zaidi. Maandiko inasema walipotoka wakaanzia safari, wakaenda wamefurahia, wamefuatana na minyama yao wote, kila mtu na mali yake. Na maandiko inasema Mungu akaenda akawafanyia mtihani, na mtihani iliyofanyiwa walipata maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakapata Red Sea. Wakapata Red Sea. Sijui wewe umepata nini kwa maisha yako. Wana wa Israeli walipata Red Sea. Wewe ulipata nini? Ni nini hiyo ilikuzuilia wewe? Ni nini hiyo inakuzuilia ambayo Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali yake? Maana hawa waliona maji na ni maji haiwezi kuingiwa na miguu, maana ndani kuna baba, ndani kuna aina ya wanyama wale ambao wangewadhuru, na wengine hawajui kuogelea. Kwa hivyo hawakuwa na uzoefu wa maji, walifanyiwa mtihani ile ambayo kwa mawazo yao yatafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakakuja wote wamepangana. Walipokuja wakapiga kambi pale kwenye the banks of the lake, wakakuta ile sea, wakakaa kando yako, wakakaa hapo wakiangaliana, maana hawajui wafanye nini. Lakini ghafla walipotazama nyuma wakaona iko jeshi la Misri linakuja kuwamaliza. Oh, maandiko inasema wakamulilia Elohimu, wakamwambia Baba, ni kwa nini tuangamie mahali hapa? Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, leo ninabadilisha hali, leo ninabadilisha hali, leo ninabadilisha hali. Akamwambia Musa, nyosha fimbo lako upate njia, muendelee na safari, maana hapa sio pale nilikuwa nimewaita mkakae. Haleluya. Kwa hivyo hapo ulipo sio pale umeitiwa. Iko safari ya kusonga songa, na leo Bwana anabadilisha hali ili ukapate njia ukaweze kupenya zaidi. Yule hakufanya kwa maombi, leo unafunguliwa njia. Yule alijaribu biashara ikashindikana, kuna njia, kuna njia. Hautafanya mpaka hapo huko, utashindi kuenda mbele, maana ukibadilishiwa hali utakuwa umebaki sasa mtu si wa kawaida, utapita salama. Haleluya.
Amen.
Hey, maandiko inasema kuna watu wameteseka sana katika ndoa zao. Imekuwa ndoa ni kila mahali ni kulia, kila mahali ni kulia. Leo Mungu amesema kuna hali anabadilisha. Mazozi hii ulilia muda mrefu, Bwana anabadilisha. Kuna wengine wanalia na watoto wao wamekuwa vichwa ngumu, na wengine waambiliki. Kuna Mungu ambaye anabadilisha hali, na leo unabadilishiwa hali ya maisha yako. Haleluya. Kitabu cha Luka, Luka ni 7. Luka 7. Barikiwe sana mama. Luka 7 mstari wa 12 mpaka 15. Inasema nini?
Na alipokaribia lango la mji,
Hapa alipokaribia katika lango la mji,
hapo palikuwa na maiti yanachukuliwa nje.
Oh, palikuwa na maiti inachukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mama,
Ni mwana pekee wa mama ambaye ni mjane,
ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye.
Bwana alipomuona,
Na Bwana alipomuona huyu mama, alimuonea huruma, Akamwambia, sikiza mama, usilie.
alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza.
Akakaribia, Akagusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamebeba lile jeneza Wakasimama.
Wale waliokuwa wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Akasema, kijana, Nakwambia inuka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu akiwa na wanafunzi wake, yeye mtindo wake ulikuwa ni kutembea pole pole, akijua kile kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye alipokuwa anaenda katika, ulikuwa ni mji wa Naini, akapata mama ambaye ni mama wa mjane amefiliwa na mwanae. Pale nataka kuambia, katika shida uliye nayo, watu wa dunia kile wanaweza kupea ni pole mama, samahani, pole pole, na wengine ndani yao wamejaa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanakwambia pole ndiposa uone samahani, mko pamoja nao, na mko pamoja nao wanakuchekelea. Maandiko inasema Yesu mwana wa Mungu akiandamana na wanafunzi akafika katika ule mji, akakuta umati mkubwa umebeba maiti ya mtoto mmoja wa mama mjane. Watu wamemshikilia, mama akilia wanamwambia pole, mama akilia wanamwambia pole. Wengine wanasema ulikuwa unalinga na kijana ameenda, utasema nini? Lakini maandiko inasema Yesu alipofika pale akaona umati, akakuta mama analia, alimwambia mama nyamaza. Akajua sasa wakati wa kubadilisha hali umefika kwa huyu mama, kilio chake kigeuke kuwa furaha. Haleluya! Akamwambia nyamaza. Yesu akaenda akagusa lile jeneza. Maandiko inasema wale waliokuwa wamebeba wote wakasimama. Akamwambia yule kijana, amuka. Kijana akaamka. Sema amen. Ni hali ngapi zako umejaribu zimekufa? Leo Bwana anabadilisha hali, utaenda na kicheko nyumbani, maana yeye akisema atabadilisha, hakuna mwanadamu anazuilia. Yeye akiamua kutenda, hakuna mwanadamu atazuilia. Hao walikuwa na mama, hakuna kingine walimpea, lakini Yesu alipoingilia kicheko chake kikarudi. Leo kuna watu wanarudishiwa kicheko zao, kuna watu mambo yao walijaribu ikashindikana, leo Bwana anayarudisha. John 11:38. John 11:38.
11:38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Akasema liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku.
Sikiza. Maandiko inasema huu ni wakati Lazaro alipokufa, na Yesu pale mwanzo alipopata habari akawaambia, huyu ayafa amelala, nitaenda kumwamsha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ile siku alijua amekufa, Yesu ndiye anaenda kwa kina Martha na Mariamu. Akaenda.
Kufika mahala pale, wanaanza kumwambia, ole wangu mfalme, ungekuwa ndugu yangu angekufa. Yesu akawauliza, si niliwaambia mimi ndio ufufuo na uzima, na yeyote atakayeniamini itatendeka kwake. Na akamwambia ndugu yako hayafa, atafufuka. Lakini imani yake ilikuwa ya hapo. Akamwambia najua atafufuka. Hakujua ni leo. Alisema najua siku ya hukumu ikija, tarumbeta ikilia, wakati wafu wanafufuka, atafufuka. Yesu hakuongea zaidi hapo. Akasema nini? Tuendelee.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona
Akamwambia, ayaya, mimi sikukwambia ukiamini utauona nini?
utukufu wa Mungu?
Utukufu wa Mungu.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Yesu aliinua macho juu.
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasema nini? Oh, Baba nakushukuru sababu unanisikia.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Na nilijua nikuitapo Baba utenda.
lakini kwa ajili ya mkutano huu
Na kwa ajili ya watu hawa
wanaohudhuria nasema na haya.
waliohudhuria,
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, na alisema haya, ndiye waje wakubali kujua ya kwamba mimi ndimi Yesu mwana wa Mungu na wewe ndiye umenituma.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Lazaro alikuja?
Akatoka nje yule aliyekufa
Lazaro akatoka nje.
amefungwa sanda miguuni.
Aliyekufa siku nne akatoka nje. Ndani yake walisema alikufa siku nne, sasa anaoza, ameoza, ameoza, ananuka, ameoza, ananuka, hawezi. Leo nimekuja nikwambie kuna mtu alikataliwa kwao. Leo nimekuja nikwambie kuna watu walikataa mambo yako, wakasema hufai, wakasema haupo, wakakiri umekufa, wakaanza kufanya matanga katika ulimwengu wa anga, wakisema huyu hayupo. Leo yuko Yesu anayebadilisha hali, yuko Mungu anayebadilisha hali. Kuna hali inabadilika, watu wanabadilishiwa hali. Kama Lazaro alikufa siku nne. Oh my Father, Lazaro alikufa siku nne, na alipokufa Yesu alipopita mambo ikabadilika, mambo ikabadilika. Leo ninaona mtu amelia kwa muda mrefu, hali yake inabadilika. Leo ninaona mtu aliandikiwa hali ya mauti, leo hali inabadilika. Niliona mtu aliandikiwa mateso, leo hali inabadilika. In the name of Jesus. Leo kuna hali, kuna hali, kuna hali iliyokukalia. Watu wakasema ameisha, hata maploti wataki kukuona, hakuna mahali unaenda uonekane unafaa, maana uliwekewa the spirit of rejection. Leo Bwana anasema hali inaenda kubadilika na maisha yako inaenda kubadilishwa. Ninaona anga imeanza kuandaliwa, watu wakainuliwe, watu watatoka hapa jinsi walivyoingia, maana yuko Mungu anabadilisha hali. In the name of Jesus.
Amen.
Hali zinabadilika, hali zinabadilika. Nisome Danieli 3:19. Hali zinabadilika, hali zinabadilika. Haijalishi walitangaza nini, haijalishi walisema nini, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Ninaona yuko Mungu, naona yuko Mungu. Tuendelee.
Danieli 3:19.
Yes, mpaka 29.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu,
Hapa Nebukadneza akajaa ghadhabu,
na sura ya uso wake ikabadilika
na sura ya uso wake ikabadilika.
juu ya Shadraka.
Hebu sikiza kwanza. Ulianza maombi, ukaanza kukanyaga miungu yao. Maandiko inasema hapo Nebukadneza akaanza kujawa na ghadhabu, sura yake ikaanza kubadilika. Kuna watu walighadhabishwa na maombi unaomba siku na mchana. Kuna watu walighadhabishwa na mambo unayoyafanya ya Mungu. Lakini leo nimekuja nikwambie, wale wote waliokuona hivyo watakiri na kutangaza Mungu wako.
Tuendelee.
Na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Akatoa amri. Uongeze moto. Ndio.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa na jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Ndio. Ndio.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika lile tanuru iliyowaka moto.
Ndio. Ndio. Yes.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na lile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadrach na Meshach na Abednego.
Amina.
Na hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya lile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Umefika 29, 26.
24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu
Akastaajabu. Akainuka. Akanena. Akauliza wale alikuwa nao. Nawauliza nyinyi, si watu watatu waliingia kwa moto?
hali wamefungwa katikati ya moto?
Na wote walikuwa wamefungwa mikono na miguu.
Wakajibu akamwambia mfalme, kweli he mfalme.
Wakamwambia nini? Wakamwambia hivyo ndivyo ilikuwa.
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa,
Akajibu akasema, na sasa naona watu wanne. Na wote kuna mtu ako na kamba kwa mikono yake.
wanatembea katikati ya moto, hali hawana dara.
Na wote wanatembea kwa moto. Oh.
Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Oh, haleluya. Maandiko inasema wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kuiabudu miungu ya Nebukadneza, maandiko inasema maadui wote walipangana, wakaona Mungu anayeomba hao vijana ni Mungu tofauti. Wivu wa mwanadamu ukainuka, na ulipoinuka, maandiko inasema wakaenda kwa mfalme wakamwambia, sasa wao watu ni lazima wawekwe kwa moto, na mfalme akasema ni sawa. Na unajua mfalme akisaini kile amesaini kitatendeka. Maandiko inasema wao wakashikwa wakafungwa mikono na wakaenda kupelekwa kwa moto, maana mfalme aliongeza akasema na moto uongezewe ili wakaungue vizuri. Haleluya. Nataka kukwambia yuko Mungu anabadilisha hali. Moto ulipoongezewa, mwali wa moto ukakuwa mkali. Maandiko inasema wale walioshika majangili, wale vimonda unasikianga, ndio waliwashika wasije wakaponyoka, wakawarusha katika ile tundu la moto. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema walipoenda kurushwa, miali ya moto ikaanza kuchoma wale makomando, ikawaua. Vijana wakarushwa kwa moto. Ni moto gani huu umerushwa na uwezi jitoa pasipo mwana wa Mungu kuingilia katikati? Neno linasema aliporushwa kwa moto, kulikuja mwana wa Mungu ndani pale ya moto, akawa pamoja nao, akabadilisha hali, akabadilisha makali ya moto, ukakuwa friendly na Shadraka, Meshaki na Abednego. Majamaa wanatembea kwa moto, maana ile hali waliokuwa wametabiriwa Baba amebadilisha na akaingia katikati, maana yeye ni moto ulao. Akaingia kwa moto, akatuliza makali ya moto, moto ukakuwa marafiki, ukachoma zile minyororo zote waliokuwa wamefungwa nazo mikono kwa miguu. Jamaa wakakuwa huru, wakaanza kutembea kwa moto. Utatembea juu ya wachawi wa kwenu, utatembea juu ya miungu ya kwenu, utatembea juu ya falme za Kenya. Hakuna hata mmoja atakutamkia aweze kushindana nawe, maana uliye naye ndiye mfalme wa falme, uliye naye ndiye komanda wa makomanda. Akisema liwe linakuwa. Ai, hali inabadilishwa na maisha yako haitabaki ya kawaida. Kuna minyororo waliwafunga nayo, kuna vifungo waliwawekea ili msiende mbali. Leo kumebadilika, kumebadilika, unafunguliwa kutoka leo, utakuwa huru. Kile pale hukufika, leo naona unafika in the name of Jesus. Unafika, unafika. Vile vifungo walikuwekea za umasikini.
Leo Bwana anaondoa. Wamekuandikia kufa, hizo vifungo Bwana anaondoa in the name of Jesus. Mateso yote umepitia na magonjwa umepitia, leo hali inabadilika. Naona kwa ulimwengu wa roho kuna hali imeanza kubadilika. Usikae kawaida sasa, anza kujiandalia anga yako, maana naona kuna jambo Mungu anaenda kufanya leo kwa maisha yako. Utakuwa wa kawaida. Oh, in the name of Jesus. Esther 7.